Uhali gani? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Ndiposa ufike kuweza kuwatch video yangu yamaanisha kuwa uko very very well, ama vipi? Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunipa support yako. Shukran sana kwa kuendelea kunipa likes, follows. Ndakusihi kama hujanifollow uweze kufinya hiyo follow, unifollow mazee, na pia uende pale kwa YouTube, kuna link nimeweka hapo juu na hiyo video ambayo nimeupload leo ambayo na feel ni tamu sana. Finya hiyo link, itakupeleka kwa my video kwa YouTube channel. Watch in full, like, comment and subscribe to my YouTube channel. That is the biggest support that you can ever show to my page and to my YouTube channel mazee. Inanipatia morali ya kuendelea kupata ama kuleta contents day after day, ama vipi? Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kuchapana kuni, mwanamke ambaye amekaa kwa muda bila kuchapwa kuni. Dalili ya kwanza ni wakati unaingia huyu dem, unasikia kuma iko tight, tighter than tight. Kuma inakuwa iko tight tu sana. Alafu ni mwanamke ambaye ukimgusa hivi anayeyuka, she melts, hata anaweza akaanguka tu chini sababu ya zile nyege ako nazo ni mob. Ni mob tu sana. Alafu pia ukimchapa kuni haifai uende na hiyo speed. Ni mwanamke ambaye inafaa unampeleka slow motion, pole pole, na pia wakati una penetrate hivi haifai upenetrate tu mara moja vap. Una penetrate pole pole because anakaa ni kana kwamba ni vajo. Mwanamke amekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni na alikuwa ameshakuwa break, yani virginity yako ilikuwa ishabrekiwa. You are no longer a virgin. Doesn't matter how many years you stay without sex, it will never make you a virgin again. What happens ni kuma yako inarudi inakuwa ndogo. Kwanza yule mwanamke ambaye anazidi kuosha kuma yake na maji baridi kila uchao, maji baridi, ile kuma inakuwa iko tight, inakuwa iko na grip, inakuwa iko na misuli misuli ambayo yenye ukiingia hivi unasikia ile kitu iko tight. Tight, very tight. Madada zangu ambao muko Arab countries, shikamo bro, kama unaniwatch, fanya juu chini upate dem ambaye ako Uarabuni ambaye anateremka kukuja Kenya, uweze kumtolea kutu, sababu huyo dem hiyo miaka 2 amekaa ama 3 ama 4 ama 5, kuma yake iko tight. And I can assure you, I can assure you kitu iko tight na ni tamu. Alafu ni yule dem mwenye ukiingia hivi ukimchapa tu mmoja mbili anakojoa sababu ya zile nyege zimemjaa. Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kudinywa, dalili anashinda akilia tu mgongo. Utajua mwanamke huyu amekaa muda bila kuchapwa kuni. Na pia wakati unaingia kwa game hivi amesahau ma games. Kuna zile games zenye yani haelewi, yani inahitaji yani na amerudi ni kama amekuwa mwanafunzi pale kwa bed.
Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu usimweke bend over tu immediately. Inafaa unamwanza na pale chini kimissionary, eh? Hivyo pole pole, alafu una kidogo unamfungua miguu, kidogo unaifungua miguu, kidogo unateremka naye, unashika unaekelea hapo, unateremka naye, una deep in kidogo, unamlamba kidogo, unamlamba, unamumunya zile nyonyo, anakuwa wet vizuri tena. Unaweka yeye, kama ni bend over unataka na yeye mwenyewe amesema anataka bend over, unaweka yeye, lakini anapinda mgongo vizuri, alafu wewe unaingiza kichwa peke yake pole pole, kichwa kichwa, mwili nusu nusu nusu, chomoa, kichwa kichwa, nusu, chomoa. Alafu sasa unakuja unaingia yote vizuri, sababu ushafungua ile opening vizuri, ama vipi? Alafu unasugua mtoto, unasugua mtoto vizuri mpaka anakuheshimu, anakupa respect. Mademu ambao wamekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni ni watamu, I can tell you. Lakini hata kama unaweza kuwa umekaa muda mrefu na unaosha kuma yako na maji moto, hautakuwa mtamu, utakuwa tepetepe tepetepe tepetepe. Haitakuwa na grip. Umekaa muda mrefu, lakini msichana anasema, "Ah, huyu mdemu huwa anadinywa, mbona ameniambia tu huwa adinywi?" Huwa hudinywi kweli, lakini unaosha kuma na maji moto. Wewe unapika kuma yako kila siku. Marahaba wale mademu ambao muko Gulf. Nimeibia mandugu zangu siri, mademu ndio hao. Lakini ni wa wacha niwachie tu hapo. See you in my next video.